Mjomba ukapumzike ndani.
Wacha nikae hapa kwanza.
Au kae hapa.
Acha nikae kwanza.
Kaa hapa mjomba.
Ah.
Acha nikae hapa.
Kaa mjomba. Kaa hapa kwenye kiti.
Sasa.
Kaa kwenye kiti mjomba, pumzika.
Pole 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 pole.
Pole.
Pole pole. Pole.
Pole mjomba.
Asante.
Pole mjomba.
Oh.
Pole.
Jamani.
Unajisikiaje hapo?
Hapo kwa kweli mpaka sasa hivi najisikia kidogo na hii mwili umeanza kugangamara.
Ah, okay.
Maana toka nimeumwa na hii dawa ulionipa leo hii ya kusema ya maumivu hii.
Pole mjomba.
Ah. Sawa.
Sasa tukuandalie chakula, muandalie chakula mjomba.
Ngoja nikuandalie mjomba, nikuandalie chakula eh.
Sasa fanya hivi.
Eh.
Ningepata tikiti maji.
Tikiti maji.
Ningepata tikiti maji. Yaani nataka ni matunda tikiti maji, tikiti maji.
Ah, matunda. Tikiti maji. Ah.
Tikiti maji.
Sawa.
Sawa. Ah, mjomba. Hali vipi lakini sasa hivi?
Mjomba. Sasa hivi yaani kama tukiendelea hivi. Mwakani na oa.
Unaoa tena?
Mume wangu, mume wangu.
Ah.
Hii hapa ile, hebu mfuatie mjomba matunda.
Ah, okay. Sasa hebu chukua kitu uje hapa hivi.
Eh. Okay.
Ndizi.
Unaoa tena mjomba?
Lazima.
Jamani.
Kuoa ni thawabu.
Ah.
Ya unapooa mpaka malaika kwenye mbinguni wanasema jamaa ameoa, ameoa.
Mjomba, ila kwa kuoa wewe? Ah, unaongoza. Juzi juzi tu hapo bro.
Bwana we.
Abe mume wangu.
Hebu kaa hapa mara moja.
Mjomba, unajisikiaje sasa?
Sasa hivi niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Ndio hivyo.
Sasa
Sasa hivi mimi yani kuoa. Kuoa ni thawabu.
mjomba na wewe. Sasa mjomba, nishakununulia kanzu nyingi sana mjomba, lakini nashangaa unavaa kanzu ambayo imechanika chanika hivi.
Mjomba aishiwe maneno.
Kwa nini lakini mjomba unajizalilisha?
Jamani mjomba, ni kweli unatuaibisha. Hebu ona mjomba mpaka zimeungua jamani. Ulikuwa unapika mjomba zikaungua.
Hapana.
Jamani.
Sasa unajua wewe kanzu zako wewe ununua ni mpya sana zile za kutoka wapi, si wanauzaka si wapi? Sijui mwenye namba nani huyo mwa.
Mjomba, tatizo lako wewe, tunakununulia kanzu unapeleka kwenye pombe.
Hata mimi nimeshamnunulia kanzu moja mjomba. Mjomba uliipeleka wapi ile kanzu?
Yaani unajua mimi ujanja wangu, mimi najificha mbele za Mungu kwa sababu gani? Elewa kwanza neno, elewa neno. Nikivaa kanzu mpya, Mungu anajua huyu jamaa ana hela.
Hamna
Hanipi hela.
Mjomba, mjomba.
Oh, nisikilize nikupe sasa na nini mawazo. Nikivaa kanzu mpya, Mungu anajua huyu jamaa ana hela. Anakuwa hanipi tena hela nyingine.
hamna bwana mjomba.
Kwani nikivaa imechoka choka hivi Mungu ananionea huruma, anasema
Mjomba, sikiliza nikwambie, mke wangu.
Be.
ngoja nikwambie sasa. Mungu ananionea huruma, ananipa
Hakuonea huruma mjomba, sikiliza mjomba.
kariziki.
Hapana mjomba, sisi ni watoto wako.
Mjomba.
Mume wangu huyu mjomba anatuaibisha bwana.
Sikiliza. Unakumbuka hospitali wamesemaje?
We.
Sasa hivi usitumie pombe.
Pombe, usitumie vitu vya kilevi. Unywe juisi juisi, matunda matunda.
Sasa nimeagiza tunda hapa.
Ngoja mume wangu anakufuatia, ila mjomba bwana unatukosea bwana.
Narudia tena mjomba, hospitali wamesisitiza usinywe pombe. Maana pombe ndio imekusababisha uwe hivi.
Si wamesema na si ndio pombe wamesema niache. Mimi pombe. Mimi ndio maana kuagiza tikiti maji. Leta tikiti maji.
Yaani
Sawa.
Basi tikiti maji.
Nadhani tumeelewana.
mume wangu, unajua mjomba anatuaibisha kwa watu eh?
Naam.
Kwa sababu mjomba akiwa amechoka hivi, sisi tunaonekanaje watoto wake eh?
Sio kwa kanzu hizi.
Yaani nyie mmeshindwa.
Na tumebaki na mjomba. Mjomba ni mama eti mume wangu, hatuna mama. Hivi unaona zilivyoungua jamani hizi nguo jamani, mjomba unatuaibisha eti wanao.
Yaani mmeshindwa kuelewa kitu kimoja. Kama nilivyoeleza kwamba mimi sasa mnunulia kanzu. Mnunulia kanzu mpya. Ni kweli. Lakini mimi kuvaa kanzu mpya naona kwamba nitaingia lawama na Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Mungu akiona unaenda msikitini na kanzu mpya, akupe riziki. Anajua una hela, lakini ukiingia kama hivi, anajua huyu hana hela.
Hamna mjomba.
Kabidhi mahela. Kabidhi mahela.
Mungu yeye anaona mjomba, Mungu yeye anaona.
Riziki.
Mjomba, sikiliza nikwambie.
Wewe Mungu anaangalia na jinsi ulivyo.
Mjomba, sikiliza nikwambie. Tunarudi hospitali kama kawaida, wamesema usitumie pombe. Masuala ya kanzu haya, wewe umeshauza pombe, umeshauza makanzu huko kwenye pombe, achana nayo. Sasa tunarudi kwenye swala la hospitali, usitumie pombe, tumia vyakula na matunda matunda.
Upate afya mjomba.
Kwanza ndio nimekwambia leta tikiti maji.
Haya, mimi ngoja nifuate.
Tikiti.
Hebu mfuatie mume wangu, changamka na mimi niendelee kupika pika.
Haya, sawa, mwangalia angalia hapo.